Kufungwa kwa ushahidi huo kumekuja baada ya upande wa jamhuri ulioongozwa na mwendesha mashtaka mwandamizi Dorcas Akio kudai mahakamani hapo kuwa hawataleta ushahidi mwingine tena katika kesi hiyo. Shahidi wa mwisho katika kesi hiyo alikuwa ni askari mwenye namba F1368 Sergeant Robert, ambaye awali maelezo aliyomwandikia mshtakiwa namba 1 Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi yalipingwa na mawakili wa utetezi na kusababisha kuibuka kesi ndogo ndani ya kesi kubwa. Katika kesi hiyo, upande wa jamhuri umeleta jumla mashahidi 9 na vielelezo 4 vikiwemo maelezo ya mshtakiwa namba 1 Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi yaliyopokelewa mahakamani hapo wiki iliyopita na kuombwa na upande wa jamhuri yatumike kama kielelezo. Akitoa ushahidi wake, Sergeant Robert ameiambia mahakama hiyo kuwa Februari 22 mwaka huu majira ya mchana alimwonya Mfalme Zumaridi kwa kosa la kufanya mkusanyiko usio halali baada ya kumsomea haki zake zote, ambapo mshtakiwa huyo alimwomba askari huyo achukue maelezo yake kwani hana uwezo wa kuandika kwa haraka mwenyewe. Jopo la mawakili wa utetezi ukiongozwa na Eric Muta ulidai kuwa wakati shahidi wa jamhuri Robert akitoa ushahidi wake hakuieleza mahakama kuwa kabla ya kumuonya Zumaridi alipata maelekezo yoyote kutoka kwa mkubwa wake kuwa atamhoji kwa jambo gani. Aidha, wakili Muta akadai kuwa pamoja na shahidi huyo kuieleza mahakama kuwa mshtakiwa namba 1 ambaye ni Mfalme Zumaridi wakati anamchukua maelezo yake, kama kuna sehemu yoyote alikiri kutenda kosa, lakini katika maelezo aliyomwandika hakuna popote panapoonyesha alikiri kutenda kosa gani. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, hakimu mkazi Crescencia Mushi anayesikiliza kesi hiyo akaiahirisha hadi Desemba 6 mwaka huu atakapotoa maamuzi madogo kama Zumaridi na wafuasi wake wana kesi ya kujibu ama la. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, naitwa Sofia George, EATV Mwanza.